Bwana Yesu atukuzwe Ngomeni. Kwa majina anaitwa Elizabeth Hosea
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa naumwa kansa kwenye kizazi.
ulikuwa na kansa ya kizazi, na hiyo kansa ya kizazi imekusumbua kwa muda gani?
Ndiyo, kuanzia mwezi wa 7.
Kwa ulienda ukacheki ukaambiwa kwamba una kansa ya kizazi.
Ndiyo, nikaenda kucheki nikaambiwa, na kwanza nilianza kusikia dalili ya maji machafu chini na minyama yakaanza kutoka.
Kwa ulipoenda kupima ukaambiwa una kansa ya kizazi.
Ndiyo, nilipoenda hospitali akaniambia, nilivyoelezewa akasema inabidi tukupiga ultrasound.
Sawa.
Walivyonipiga ultrasound akasema una kansa ya kizazi na uvimbe.
Kwamba ukawa na kansa ya kizazi pamoja na uvimbe.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya hapo nikachukua, maana ni mtu wa Dodoma. Baada ya hapo nikachukua hatua, nikaja Dar es Salaam kwa rafiki yangu.
Ndio.
Nikaja na hivyo vipimo, maana nikasema ngoja nende nikajitibia Dar es Salaam.
Sawa.
Nilivyofika kwa rafiki yangu,
Kwa walikuambia kwamba sasa uanze matibabu, ndio maana ukaja na vipimo hivyo.
ndiyo nikaenda Mwananyamala, akasema sisi hatuwezi kuamini majibu ya huko uliotoka nayo.
Sawa, manake ni kwamba sasa ukawa na ile majibu ya kansa ya kizazi.
Ndiyo.
Sasa baada ya kufika kwa rafiki yako ndio ukachukua jukumu la kuja hapa madhabahuni.
Rafiki yangu yenyewe anasali mahali hapa, akaniambia twende Ngomeni.
Ehe. Ndio.
Mungu wa Ngomeni anashindwa, atatibu tatizo la.
Hashindwi na kitu chochote.
Ndiyo. Akanifikisha mahali hapa, ilikuwa ni Ijumaa, ilikuwa ni kuvuka kisima cha moto, ilikuwa kama ni siku ya leo.
Ehe. Mto wa moto. Sawa.
Nikaja mahali hapa akanileta.
Ehe.
Kwanza nikupona suasua, nikuposta,
Sawa, sasa tuje sasa kwamba umefika hapo kavuka mto wa moto.
nikavuka nikaendelea makongamano ya hapa, nikachukua vifaa vya ndiyo, nikachukua vifaa vya kiroho nikaenda kuvitumia.
Maombi yakaendelea. Ehe. Ndio.
Baada ya hapo nikashika msalaba wa Yesu.
Ukagusa msalaba.
Ndiyo, nikaamini, nikaambia Mungu, nagusa huu msalaba, matatizo yangu naomba niache hapa hapa, magonjwa yote sugu.
Baada ya kugusa msalaba,
Ndiyo, nikaenda hospitali, nikaenda kucheki tena Mwananyamala. Nilivyoenda kucheki wakaniambia, wewe mbona sisi hatuoni tatizo lolote? Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kansa imetoweka. Umepona. Nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Yaani kuhudhuria tu ibada ya kupita kwenye mto wa moto na kuja kugusa msalaba,
ndiyo, nilihudhuria pia na keki ya upako.
kwamba ibada zote ulipohudhuria, baada ya hapo umeenda kucheki kansa ya kizazi haipo.
Ndiyo, nikachukua hatua nikaenda hospitali, wakaniambia nenda kanywe maji ili ubano na mikojo, ili maana si tatizo lako hatulioni. Nikachukua maji lita 1 nikanywa yote, mikojo ikanibana. Wakaniambia ni tatizo lako hatulioni, kansa imepona, uvimbe pia si, nimepona.
Kansa imetoweka, uvimbe umetoweka, umepona kabisa.
Ndiyo kabisa,
Ungenyanyuka mpaka kule nje tena. Hebu chapa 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 chapa, makofi yenye ujazo, ongeza tena kigelegele kikubwa. Kwa hiyo uko mzima kabisa.
niko mzima. Kwanza nilipofika siku ya kwanza nikaombea maji yakakatika ghafla, na pia na nyama zilikuwa zinatoka sehemu za siri.
Ghafla kwa ulikuwa ukienda ukijisaidia zinatoka nyama.
Yaani ndio nilikuwa naenda sehemu za siri na hizo minyama ya uvimbe hayo ndo alikuwa anatoka sehemu za siri.
Kwa kuanzia hapo ulipo
Baada ya hapo mimi msafi kwa mpaka leo hii naongea na nimepona kabisa.
na umepona kabisa. Tukuze tena Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vya kutosha. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda wa pili, nyumbani kwetu, maana imenyesha mvua ni siku moja tu, sisi ni walimaji. Mvua ilikuwa hainyeshi. Nikachukua Jumapili kadi ya nguzo.
Ehe.
Nikaambia Mungu, hii kadi ya nguzo ninayochukua naomba mvua nyumbani kwetu inyeshe. Jumatatu sikupiga simu nyumbani, Jumanne nikapiga simu nyumbani.
Ehe.
Wakaniambia tatizo lililotokea ni kubwa sana, mvua ilinyesha mpaka tulikuwa tunamuomba Mungu.
Kwa hiyo ulipochukua tu kadi ya nguzo huko mvua kule ikanyesha.
Nilipochukua mvua tu imenyesha ya hatari, maana kila siku nilikuwa naongea naambia Mungu kupitia hii na mvua imenyesha, na leo pia nimeongea nao wanasema mvua inaendelea kunyesha.
Lakini sasa mvua imenyesha. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, Pia nilikopo singii period mwaka na nusu.
Sawa.
Ndiyo. Pia nikatumia pia vifaa vya kiroho. Namshukuru Mungu nimepona. Na juzi ilikopo ni ukanyaga chumvi. Nikaambia Mungu kama matatizo yote umeweza kunisaidia.
Ndio.
Naomba ninapokanyaga hii chumvi, naomba period yangu niweze kuiona.
Nini kimetokea?
Nimemaliza kukanyaga ile chumvi, nikaona Pale pale navuka tu kwenye chumvi nikasikia kitu pu.
pale pale.
Kama kitu kipo sasa kime.
Baada ya hapo
period yangu nimeiona na Nimefunguliwa.
ukawa umefunguliwa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito. Piga na vigelegele vya kutosha.